وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanadamu hawajapatapo kuhusiana jambo lililokuwa bora kama jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Na kama walivyoeleza wanawachuoni, taarifu ya taqwa Allah hiya tuhallilu alhalala wa tuharrimu alharama. Unaposema ucha Mungu, maana yake ni kuhalalisha yale yote aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuharamisha yale yote aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima mtakaye, lakini Allah akasema yule ambaye atakayebahatika kupewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad utiya khairan kathira, kwa hakika atakuwa amepewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo tunakusudia kuishi na kipande hiki cha aya, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima amtakaye. Hii ndio itakuwa khutba yetu ya leo. Taarifu ya neno hikma inawezekana kila mmoja akajua kwa staili ambayo yeye anaijua. Ukimuuliza mtu nini maana ya hikma, kila mmoja anaweza akajibu kwa namna ambavyo anavyojua yeye. Lakini inawezekana kuna mwingine akawa anachanganya kati ya neno maarifa na neno hekima, wakati fulani akaliona lina maana moja. Inawezekana kuna mtu ukamuona na degree, inawezekana kuna mtu ukamuona na masters, inawezekana kuna mtu ukamuona na PhD, kuna mwingine ni profesa kabisa, labda unaweza ukamuona ana hekima, lakini hapana. Yani mtu kuwa na maarifa na mtu kuwa na hekima ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Waingereza wakatofautisha maneno haya mawili, kuna knowledge alafu kuna wisdom. Kuna mtu anaweza kuwa na maarifa lakini akakosa hekima. Kwa hiyo hekima ni jambo moja na maarifa ni jambo lingine. Yule ambaye atakayebahatika kuwa na hekima ndiyo anakuwa amegewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana tukachanganya pia busara na hekima.
Ni maneno ambayo yanatofautiana katika kuyatamka, lakini unaweza ukayaona kama vile mtu mwenye busara anaweza kuwa na hekima, lakini kimsingi mtu anaweza kuwa na busara lakini akakosa hekima. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yule ambaye atakayepewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala amegewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoka na aya hiyo wakati tunaelekea na maneno yetu mbele. Busara, maarifa na hekima, tafsiri zake zinatofautiana. Unaposema hekima, maana yake hiya an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi. Ukisema hekima, maana yake ni kulifanya lifaalo, an ta'mala alladhi yanbaghi ni kulifanya lifaalo, fi alwaqti alladhi yanbaghi, katika wakati ufaao, wa ala nahwi alladhi yanbaghi, na katika njia ifaayo. Hii ndiyo hekima. Narudia, kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo. Hii ndiyo maana ya neno hekima. Kwa tafsiri nyepesi na rahisi mtu kuweza kuichukua, hekima maana yake ni kukiweka kitu mahala pake. Hii ndiyo maana ya neno hekima. Sio kila mtu anaweza kuwa na uwezo wa kukiweka kila kitu katika mahala pake. Ukizungumzia maarifa kwa maana ya knowledge, maarifa maana yake ni al-idraku wal-wa'yu wa fahamu al-haqa'iq. Maana yake ni utambuzi, ufahamu, kutambua mambo. Hii ndiyo maana ya neno maarifa. Kujua baadhi ya mambo ndiyo maana ya neno maarifa. Kwa hiyo mtu anaweza akajua mambo lakini asiwe na hekima. Busara inatokana na umri. Yaani kuna umri ukifika mwanadamu automatic anakuwa na busara. Ndiyo maana kuna baadhi ya wakati ukigombana na mke wako nyumbani, unakuwa unakwenda kumtafuta mtu ambaye ana umri mkubwa, ambaye anakuwa ana busara. Yaani maana yake ame experience baadhi ya maisha mengi ameyapitia, shida, changamoto, misukosuko. Kwa hiyo anajua. Ukienda kuomba ushauri kwake, kwa kuwa amepitia baadhi ya mambo atakushauri. Huyu tunasema anakuwa na busara kwa sababu amepitia mambo mengi kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtu mzima anaweza kuwa na busara kutokana na aina ya maisha aliyokuwa ameyapitia. Ndio maana Waingereza katika moja ya tafsiri katika ule msemo wao waliposema life begins at 40, maisha yanaanzia kwenye umri wa miaka 40. Waingereza wanafasiri katika maana nyingi sana hii methali yao. Yaani kuanzia miaka 40, hata ukitaka kwenda kuomba ushauri, usiende kuomba ushauri kwa mtu wa miaka 18. Kwa sababu ukienda kuomba ushauri kwa mtu wa miaka 18 anakuwa yupo kwenye foolish age, kwenye umri wa upumbavu. Kwa hiyo hata ushauri wake unaweza usio ushauri wa sawa sawa. Yaani huwezi kuwa umegombana na mke wako nyumbani alafu unakwenda kushauriana na mtu ambaye hajawahi kuoa. Atakushauri nini? Hajawahi ku experience hayo maisha ya ndoa. Huwezi kuwa umegombana na mke wako nyumbani unakwenda kushauriana na mtoto wa miaka 15, hawezi kukushauri. Kwa hiyo busara inatokana na umri, kwa namna ambavyo mtu ameishi, ame experience baadhi ya maisha mengi, kuna changamoto nyingi amepitia. Ndio maana Waswahili kwenye ile methali yao wanasema ukimuona nyani kazeeka amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo ukienda kwa mtu mzima ukimpelekea jambo lako, atakwambia mimi niliwahi kupitia changamoto kama hii, lakini nilifanya 1, 2, 3, 4. Ndio maana katika sheria ya Tanzania rais wa nchi hawezi kuwa na miaka 20 au 25, haiwezekani. Kwa sababu iko siku mtamkuta yupo klabu kwa vyovyote vile, au iko siku mtamkuta yupo kijiweni manyanya anacheza draft au anacheza bao, kwa sababu ya umri wake miaka 20, 25. Au inawezekana rais wa nchi iko siku mkamkuta Mbagala kwenye madirisha ya watu anapiga chabo, umri wake unamruhusu kufanya hivyo. Tanzania ikaweka sheria kwamba mtu awe rais kikatiba lazima iwe 40 kwenda mbele. Yaani maana yake tayari kuna baadhi ya maisha anakuwa ame experience na kuna baadhi ya vitu anakuwa ameviacha. Hii ndiyo maana ya neno busara.
Tuchukue hekima ambayo ndio msingi wetu wa khutba yetu ya leo, an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi, kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo. Unaweza kuwa na maarifa ya kuongea, ukaenda shule ukasoma public speaking, ukafundishwa namna ya kuongea na watu, namna ya kuzungumza ukikutana na watu wa aina fulani, ukafundishwa. Lakini hekima itakuongoza kile kitu kinachosema what to say and how to say it, yani jinsi gani useme na wakati gani, yani namna ya kukizungumza kile kitu. Kweli unajua kusema, lakini usipokuwa na hekima unaweza ukalichukua neno ukaenda kuliweka mahala sio pake. Lakini hekima itakuongoza. Ukishajua kusema, hekima ina uwezo wa kukuongoza kwamba what to say and how to say it, nini cha kusema na jinsi gani useme. Hekima itakuongoza. Unaweza ukawa na maarifa how to use a gun, kwamba jinsi gani ya kutumia bunduki. Unaweza ukawa na maarifa hayo, elimu unayo, lakini hekima itakuongoza kwamba when to use it, ni muda gani wa kutumia ile bunduki. Ukienda kuomba kumiliki bunduki, utafundishwa bunduki inashikwa hivi, inafanywa hivi, inafanywa hivi, unagewa elimu ya kutumia ile bunduki, kisha wanakupa leseni maalum ya kumiliki bunduki. Sasa ni wakati gani wa kuitumia ile bunduki? Ndiyo hekima inapokuja kufanya kazi yake, kwa sababu usipokuwa na hekima unaweza kumpiga mke wako bunduki ndani, kwa sababu amekukosea, pengine mboga katia chumvi nyingi, au pengine hajapika kwa wakati, au pengine hajafua nguo zako. Usipokuwa na hekima unaweza usijue ni wakati gani wa kutumia ile bunduki. Kwa hiyo maarifa ni jambo moja, hekima ni jambo lingine. Hekima ni kulifanya jambo kwa wakati wake na katika njia ifaayo na katika wakati ufao. Hii ndiyo maana ya neno hekima. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yu'ti lhikmata man yasha wa man yu'ta lhikmata fakad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima amtakaye, na aliyepewa hekima kwa hakika amegewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukawa unajua kuongea, lakini yale maneno yako unayasema katika wakati gani? Hapo ndiyo hekima inafanya kazi yake. Waarabu wana methali moja wanasema, idha kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahabi, ikiwa kuongea kunatokana na madini aina ya fedha, silver, basi kuna baadhi ya nyakati kukaa kimya nako ni dhahabu. Ukiwa ni mzuri sana wa kuongea, hekima ikuongoze yale maongezi yako unayazungumza katika mazingira gani, yale maongezi yako unayazungumza katika wakati gani. Hiyo ndiyo maana ya hekima. Sasa watu wengi sana wanakosa hekima kwa kujua kwamba hili neno nilizungumze katika wakati gani, hili neno niliseme kwa watu wa aina gani, hiki kitendo nikifanye katika wakati wa aina gani. Kweli ana uwezo wa kufanya, lakini watu wengi wamekosa hekima ya kujua kile kitu akifanye wakati gani. Unaweza ukawa una bunduki, lakini ile bunduki unaitumia katika wakati gani? Unaitumia katika mazingira gani? Kwa sababu umefundishwa na umemilikishwa na serikali, umejua namna ya kuitumia. Hayo ni maarifa, lakini hekima ni jambo lingine ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anampa amtakaye. Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hekima. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia hikma, na ndio maana anaitwa Luqmanul Hakim, Luqmani mwenye hekima. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema, wengine wanasema alikuwa abdan salih, alikuwa ni mja mwema, wengine wanasema alikuwa ni mtume. Wako watu wanaosema hivyo. Sasa katika miongoni mwa hekima zake Mwenyezi Mungu alizompa, ilifika mahala alikuwa akiongea na mwanawe mpaka Mwenyezi Mungu yale maneno akawa anayanukuu anayaweka ndani ya Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba alipita mtu alikuwa akiitwa Luqmani huko nyuma, alikuwa akiongea, alikuwa na hekima ya maneno, namna alivyokuwa akizungumza na mwanawe, alivyokuwa akimlea mwanawe, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akayanukuu maneno yake. Ukisoma ndani ya Qur'ani kuna sura maalum inaitwa Suratu Luqman, ni sura ambayo amegewa Luqmani kwa namna alivyokuwa na hekima. Ukiyasoma yale maneno yake, namna alivyokuwa akizungumza na mwanawe, utamjua kwamba huyu mtu alikuwa na hekima. Katika moja ya maneno Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Mwanangu bwana, usiwe unatamba mbele za watu, usipende kuwadharau watu, usipende kutakabar, kuwa na kiburi na watu, na wala usipende kutembea kwa kujidai katika mgongo wa ardhi. Luqmani anamuhusia mwanawe, anamwambia mwanawe namna gani ya kuishi na watu, anamwambia mwanawe namna gani ya kuweza kutembea katika mgongo wa ardhi. Ni maneno ukiyatazama madogo, lakini ni maneno ambayo Luqmani alikuwa akimfundisha mwanawe maisha namna gani ya kuishi na watu. Allah subhanahu wa ta'ala akayachukua yale maneno akayaweka ndani ya Qur'an. Huu ni mfano wa watu waliokuwa na hekima. Kwa hiyo hekima ni kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo. Unaweza ukamuona mtu mzima ana mvi amezeeka, lakini akawa hana hekima. Hilo linawezekana. Sio kila mtu aliyezeeka anakuwa na hekima. Kwa sababu ukitaka kulijua hilo, kuna watu wazima wana mvi, lakini bado mtu anamendea vitoto vya miaka 15, 18. Utamkuta mtu mzima ana mvi lakini bado hakubali. Unamkuta yuko baba shop na yeye anaweka super black, watu wanampaka scrub, wanamchua miguu, mtu mzima miaka 70. Huyu mtu mzima lakini hekima hana. Kwa hiyo hekima ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anaamua kumpa mtu kama kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja hadithi yake anasema, alhikmatu dhalatul mu'min aina ma wajadaha fahuwa ahqqu biha. Hekima ni kipotewa. Yani kwa mfano kama umepoteza kitu chako, Mtume anasema hekima ni kipotewa cha mtu. Umepoteza kama baskeli yako, kiatu chako, popote ukikiona kitu chako kichukue. Na hekima, Mtume anasema ni kipotewa cha mu'min. Mu'min yoyote lazima awe na hekima. Ukiiona hekima mahala popote, ichukue ile hekima. Ulama wa ilmu ya hikma wakasema, khudhul hikma walau min afwal majanin, chukua hekima hata kwenye vinywa vya mwendawazimu, yani vinywa vya mwendawazimu, chukua hekima. Anaweza akaongea mtu jambo asiwe Muislamu, lakini kwa kuwa ni jambo lina hekima lichukueni. Anaweza akaongea mtu jambo ni mwendawazimu, lakini kwa kuwa ni jambo lina hekima lichukueni lile jambo. Khudhul hikma walau min afwal majanin, chukueni hekima hata kwenye vinywa vya wendawazimu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alhikma dhalatul mu'min aina ma wajadaha fahuwa ahqqu biha. Hekima ni kipotewa chako, ni kitu kilichopotea. Popote ukikiona kichukue, kitumie. Usipokuwa na hekima, kuna baadhi ya mambo mengi unaweza kuharibu. Nyumbani kwenye familia zetu, tusipokuwa na hekima, nyumba zinaweza kuvunjika. Kwenye malezi ya watoto zetu, tusipokuwa na hekima, tunakosea kwenye malezi. Kazini, bosi, usipokuwa na hekima, utagombana na wafanyakazi wako, kwa sababu wakati fulani mwanamke anaweza akaacha tu kufua nguo. Usipokuwa na hekima, unaweza ukarudi ukamzaba makofi, kwa sababu umekosa kitu kinaitwa hekima, bila ya kujua kwamba huyu kufua sio wajibu wake, ni ihsani anafanya. Ila kwa kuwa wewe umekosa hekima, unaamua kumzaba makofi. Au kuna baadhi ya wakati mwanamke akaropoka tu neno, kwa kuwa unakosa hekima, unashindwa kujua kwamba hawa kuropoka ndo kawaida yako, kwa kawaida yao, unaweza ukamzaba makofi. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaua kwa kuwa umekosa kitu kinaitwa hekima. Ukiwa bosi ukikosa hekima, wafanyakazi wanaweza kukuchukia kwa sababu una hekima, yani una uvumilivu kwenye kumvumilia mfanyakazi wako. Kwa hiyo hekima ni kipotewa cha mu'min. Popote kwenye jambo lako hakikisha unaongozwa na hekima. Kuna neno zuri unalo, kuna jambo zuri unataka kufanya, tazama ili neno nikilisema, huu ni wakati wake. Hiki kitendo nikikifanya, huu ndio wakati wake. Je, njia ninayotumia, huu ndio wakati wake? Mimi nina maarifa, nina degree, nina masters, na PhD, ni professor, au nina elimu ya kitu fulani. Je, hii elimu niliyokuwa nayo ninaitumia katika wakati sahihi? Mimi ninamiliki bunduki nyumbani kwangu. Je, nikichukua bunduki yangu kwenda kupiga kunguru, je, ni wakati sahihi? Wallahu tabaraka wa taala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, Khutba yetu ya leo tunakumbushana aya inayosema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata fakad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima amtakaye, na yule ambaye aliyegewa hekima na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amempa kheri nyingi sana. Kikubwa tunakumbushana kuwa na hekima katika mambo yetu. Nimalizie kumkosoa mtu. Imamu anaweza akawa anakosea, imamu anakosea, lakini approach, uslub, njia unayoweza kwenda kutumia kumkosoa, unatumia njia gani? Baba yako ni mwanadamu anakosea, lakini je, unaweza kumwambia dingi hapa umekosea? Au baba bwana hapo umekwenda umekosea, unaanza kumlaumu. Je, baba yako unaweza kumkosoa katika mazingira kama hayo? Kaka yako anakosea, bosi anakosea, lakini ile approaching yako unayotumia kwenda kumkosoa yule mtu, je, unatumia hekima? Kuna maneno mawili. Kuna kitu kinaitwa nasaha, adinu nasaha, dini nasiha, dini na nasaha. Kuna nasaha alafu kuna fadhaha. Yaani kuna kumnasihi mtu alafu kuna kumfedhehesha mtu. Yaani unapokwenda mbele za watu, mtu amekosea ukaanza kumshambulia mbele za watu, na yule mtu pengine pale mtaani kwao ndio mjumbe wa nyumba kumi wanamheshimu, au pengine ni mtu fulani fulani kajengea heshima yake, wewe ukaanza kumkosoa mbele za watu, ah, wewe bwana hivi hivi. Yani ni kweli unamkosoa amekosea, lakini je, unamkosoa katika wakati sahihi, katika njia sahihi? Sasa badala ya kuwa nasaha, kuwa dini ni nasaha, inaweza kuwa ni fadhaha, inaweza kuwa unamfedhehesha kwa sababu umekosea uslub, ile njia, umekosa hekima ya kumkosoa. Imamu anaweza akawa anakosea, lakini uweze kusimama kule nyuma ukanyosha kidole, ah, shehe unatuzingua hapo bwana, bwana hivi na hivi. Huwezi kufanya hivyo. Kuna njia zake za kumfuata kuweza kumkosoa imamu. Unajua kuna jambo moja mbili hapa unakosea, hebu rekebisha hapa na hapa na hapa na nasaha inakuwa hivyo. Kweli mtoto wako anajisaidia kitandani, anajikojolea, lakini je, kumchukua kumpeleka kindumbwendumbwe mtaani, hiyo ndio sawa sawa, ndio hekima? Kwa sababu badala ya kumnasihi unamfedhehesha kwa wenzie. Kwa hiyo hekima inakutaka ni kukaa na mtoto wako, kumrekebisha taratibu na kuangalia huyu ana changamoto gani. Utumie hekima kwenye malezi badala ya kumfedhehesha. Wewe utaona kama vile unamwadabisha, kumbe unakwenda kumharibia, unakwenda ile inferiority complex. Yaani itapelekea hata kukaa na wenzie hajiamini tena, wenzie wakiongea jambo anashindwa kuchangia kwa sababu umemfedhehesha. Kumbe mwanao ana tabia hiyo, ungetumia njia ya busara, ungemstiri mtoto wako, angekuwa na heshima kwa watoto wenzie, wangekosa maneno ya kumdhihaki. Lakini kwa kukosa busara, unamchukua mtoto unampeleka kidumbwendumbwe mtaani, unamfedhehesha. Mke wako anakosea, lakini je, uslubu unaotumia unamkosoa kwenye mazingira gani? Wamekaa yupo na watoto sebleni, wanaangalia michezo ya tugu sio nini ya Kiuturuki, unafika pale zima makofi mke wako mbele ya watoto. Hii njia ni sawa sawa? Mume anakosea, lakini je, ndio kumbinulia midomo au kumjibu vibaya mbele ya watoto? Kwa hiyo hekima ni jambo ambalo muumini anatakiwa alitumie kwenye kila nyanja. Ukikosa hekima ni hatari. Na wewe ukitaka kwenda kumkosoa mtu, tumia hekima, kwa sababu ushamuona huyu mtu mimi simuwezi. Mtu amepanda juu, mbavu, ana mwili, unamjua mcheza kareti, pengine mpiga ngumi, unajua mimi simuwezi, unakwenda kumtukana, unaambii kitu, ufanye hivi, unamprovoke. Yule mtu pengine ana bunduki, akitoa ile akikupiga, umemprovoke wewe. Hekima ni kujua huyu simuwezi. Sasa kama simuwezi, msingi mbio, chukua viatu vyako kimbia. Huwezi kwenda kumprovoke. Hekima inakutaka kwenye baadhi ya mambo ukimbie, sio kila jambo la kupambana. Kuna baadhi ya mambo unachukua viatu vyako unakimbia. Kwa hiyo hekima itumike kwenye mambo mengi sana.